Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Nyingine nzuri kabisa na njema, tumekutana kwa mara nyingine na Tommy Flavour, na kama unavyojua huyo ndo mzee wa Flavors kutoka Kings Music. Tuna mambo kadhaa kuzungumza naye ili aweze kutuambia kuhusu swala nzima la muziki, lakini familia ya Kings Music na mambo mengine mengi ambayo yanaendelea mitandaoni. Tommy, umepoa kakangu, mambo yanaendeleaje?
Shukrani bro. Tunashukuru Mungu, tunapambana. Mungu naye ana bless. Yeah.
Hongera sana. Moja ya ngoma ambazo nowadays zinasumbua sana ni wimbo ambao umefanya na Alikiba.
Nashukuru sana bro. Mungu ni mwema, mashabiki wana mapenzi na sisi na tunashukuru wana support kile ambacho tunafanya. Na nyinyi pia wadau mna support kile ambacho tunafanya. Kwa hiyo hilo ndilo muhimu zaidi.
Huku ina utofauti kidogo na Tommy ule ambaye tumemzoea hivi. Imekuwaje ukabadilika?
Na nafikiri unajua msanii unatakiwa uwe kama maji. Unajua kwenye glass ukiweka unakaa, ukiweka kwenye chungu unakaa, ukiweka kwenye sufuria unakaa. Kwa hiyo hata mimi nikaona kwamba kwa sababu natakiwa nikue na mashabiki tofauti tofauti, ni lazima nijue kwamba lazima kutengeneza. So nafikiri kwa mashabiki ndio imekuwa tofauti, lakini mimi na aina kila aina muziki mimi nafanya. Ya kasoro tu tarabu labda ndio sijawahi kufanya. Lakini miziki yote karibu mingi ambayo maarufu mimi nimeshafanya, ipo, rekodi zipo, bado tu kuzitoa. Kwa hiyo hata hizi ya mapiano na nini ni katika tu hali ya kujitafuta na kutafuta ugali. Yeah. Kwa
Kwa hiyo kuna lia mapiano kwa limefungiwa kwenye kabati bado hajatoka.
yapo mengi, yapo mengi, yapo mengine ambayo na siwezi kusema, lakini na wasanii wengine ambao sasa hivi wanafanya vizuri pia kwenye mapiano. Yeah.
Okay, lakini hapa kati Tommy amekuwa mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kutoka kwenye record label ya Kings Music. Nikumbuka hata wimbo uliofanya na Mario umesumbua sana na nadhani pia umetoka mwaka wa 2023. Unadhani hii pia haswa imekuwa chanzo cha mafanikio yako sana kwa mwaka 2023?
Nafikiri ni kwa sababu watu hawajapata nafasi ya kunisikia kiundani zaidi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri imekuwa nafasi nzuri kwa sababu nimekuwa natoa kazi mara kwa mara na kwa kufululiza imeweza kunisaidia watu kuweza kupay attention na mimi na kuweza kunisikiliza. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu muhimu zaidi na natarajia kutoa kazi nyingi zaidi kuendeleza hichi kitu ambacho nimekianza kwa sababu nimeona mashabiki nao wako serious na mimi sasa hivi. Yeah. For sure.
Okay. Huku imekuwa na mapokezi ya kipekee sana. Imekuwa na mapokezi ya kitofauti, hata challenge, vijana wanafanya challenge nyingi, madancers wana dance. Na wengi tunaona wengine wanakuja pale kwenye HQ za Kings Music wanafanya challenge zao wanaondoka. Labda kuna maokoto yote mnawapa ndio vijana wanajisikia kuwa wanafanya vile au ni love tu?
Kuna mawili, kuna love afu kuna swala la maokoto, inategemea na mtu brand yake alivyoitengeneza, unajua? Hata sisi sio kila kitu tunafanya kwa maokoto. Kuna vitu vingine tunafanya for love kwa watu ambao tunaona wanastahili kupata hiyo love, unajua? So hata sisi wenyewe kwa watu ambao wanatusupport hatuwezi kusema asilimia yote tunawapa maokoto. Hapo ambao tunawapa maokoto, lakini kwa asilimia nyingine kubwa ni wao, ni mapenzi ya kile ambacho tunafanya, umeona? Kwa hiyo na sisi kama wasanii ni kitu muhimu zaidi kuwa na watu ambao wanakusupport ili uweze kufikisha mbali, kwa sababu msanii mwenyewe kama msanii si chochote bila wadau, unajua? Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Mashabiki wamekuwa na kauli za kusema kwamba kidesign kama Alikiba anampa sana kipaumbele Tommy kwa sababu hivi imekuwa collab ya tatu, lakini kuna wana wengine ambao bado hawajapata nafasi ya kufanya collaboration na Alikiba. Labda wengine wapo kwenye familia yenu na wengine pia wapo nje ya familia yenu, lakini wanatamani sana kupata ile nafasi, lakini wewe umekuwa na baraka za kufanya zaidi ya collab tatu na Alikiba. Unadhani kweli kwamba Alikiba anakupendelea sana wewe Tommy?
Hapana, niweze tu kusema kwanza sio kunipendelea. Kwanza niweze kusema tu ni Mungu. Pili naweza kusema ni mapenzi. Kwanza nimshukuru kwa sababu si wasanii, ni wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Ali, lakini mimi imetokea kama bahati kufanya naye kazi. Lakini kikubwa naweza kusema labda kwa asilimia kadhaa naweza kawa ni talent pia, kwa sababu na labda nyimbo ambazo natengeneza, kwa sababu mara nyingi hizi nyimbo zote nilizofanya naye, kusema kweli sijawahi kutumia nguvu kumshawishi bro. Yaani bro amekuwa ni rahisi kusema bwana hii tufanye Tufanye pamoja, tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu yeye sio kama hapendi kufanya hivyo, anapenda, lakini labda kuna engo yake ya kumuingia, labda kuna nyimbo ukitengeneza akiipenda anaweza kujump. Hata kuna baadhi zingine ambazo ameshatengeneza na wasanii wa Kings zipo, ila bado labda hazijatoka, lakini zipo kali ambazo ashatengeneza tayari. Kwa hiyo mimi tu imekuwa ni hivyo, bahati ni Mungu, lakini siamini kama Ali ana upendeleo kwa namna yote, hapana.
Okay.
Hana upendeleo wowote, anapenda tunachokifanya. Umeona, kwa wasanii wote, na anaamini katika kila anaamini katika kila uwezo wa kila msanii ambaye yuko Kings. Yeah.
Hivi Tommy, kati ya Omukwano, Jaja na Huku, ipi favorite song yako?
Yeah. Omukwano?
Jaja na Huku.
Sasa hivi huku bro.
Huku noma.
Yeah, huku noma bro. Yaani huku kwa sababu ni sound ya sasa hivi. Unajua mimi ni msanii, sijui mimi kichwa changu kidogo kiko tofauti na shabiki.
Sawa.
Mimi kitu nikikisikiliza, yani mimi ni copy and paste na kutoa.
Okay.
Yaani nikichukua kitu na kiweka na kitengeneza, kishatoka nikisikiliza nikipenda, kiisha natafuta kingine.
Sawa.
Kwa hiyo sijaweka ile sijaweka logic ya kusema kwamba nikipenda wimbo na upenda muda mrefu labda uwe wa mtu mwingine, lakini sio wa kwangu.
Okay.
Sijaweka ile mazingira kwamba nataka nishike wimbo basi ndo huu miaka yote, no. Kwa sababu ya kibiashara na njaa inanifanya niweke ile dhana kwamba kusema bwana nimetoa nyimbo sasa hivi, sasa huku inabidi nione mbaya, inabidi nitafute ngoma nyingine zaidi ya huku.
Okay.
Umeona, ili niweze kunifanya niwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo niko na hiyo spirit, that's why nashindwa kuidefine, japo mimi naamini ngoma zote ni kali, umeona? Ila kwa sasa hivi huku ndo ya favorite yangu.
Kwenye masuala ya mitandao bwana, pakati ukatrend sana kutokana na comment ambayo uliweka kwenye page ya Mwijaku pale bwana. Ulienda ukadondosha comment yako baada ya kuichukua ile namba 1 kwenye trending pale YouTube, ukaenda kuweka comment kwenye post ya Mwijaku ambayo alikuwa anaongelea watu fulani walioshushwa. Wewe ukasema kwamba tweni na akiba maneno, mwaka wenyewe ndo bado kwanza haujaisha, tayari tushaanza kupindua mizigo. Ulikuwa una maana gani pale Tommy?
Kwa wanaonijua mimi nafikiri wanaelewa kwamba mimi sio mtu wa kuongea maneno na nini, unajua. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba account yangu sometimes unakuwa na assistants wangu wanasaidia kunini. Sasa unajua ile excitement ya wimbo kukaa namba moja, unajua akajikuta tuka ameongea ile nini, japo baadaye nilirekebisha, lakini mimi binafsi huwa naona kufanya nyimbo nzuri au kazi yangu kufanya vizuri sana. Mimi nampenda sana Wizkid kwa kitu kimoja, anavyoitengeneza brand yake.
Okay. Sawa.
Unajua sio mtu wa kuongea vitu, lakini anafanya kitu kinaleta matokeo makubwa, umeelewa, kuliko maneno, unajua. Kwa hiyo mi sio mtu wa maneno, mi nafanya kitu kizuri kwa sababu kukaa tu ni namba moja, hiyo ni kitu namba moja. Nina vitu vingi sana vya kuachieve kwenye mziki, nataka nifike mbali zaidi hapa nilipofika. Kwa hiyo kama ukiwa na hilo jicho la kufikiria hivyo, utaona kwamba trending kukaa namba moja si kitu, sio mchongo. Umeelewa? Sio mchongo. Yani ndio maana hata Ali mwenyewe sidhani kama umeona ameongea kitu, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu anaona sasa hivi sio mchongo, sasa hivi kuna vitu vingine zaidi vya kufikiria katika mziki viweze kukufanya ufike mbali zaidi kama wasanii wengine wanavyofanya kimataifa. Kwa hiyo tuachane na mazana ya YouTube, inatunufaisha si wana East Africa, lakini haitusaidii kukuza mziki wetu globally, yani kidunia mziki wetu hauwezi kukua kwa kuangalia trend ya YouTube.
Okay.
Hatuwezi kukua. Kwa hiyo lazima tuangalie katika upana zaidi, tuone leo Nandy ama Yami ama Jay Melody ana perform wapi, Grammy ana perform wapi? Yani hapo ndo tunaona kama tunavyoona CK, Rema, nani wanajaza maarena huko manini, ndo twende huko, umeona? Ndo inasaidia kwamba unaona kabisa mziki, hata kama ndio mapambano magumu, lakini we have to fight. Hakuna kitu kinachoshindikana, umeona? Kufika kule ambako tunakotaka kufika, kutengeneza nyimbo nzuri, kwa sababu mimi siamini hata hao watu wa West ambao wana support sasa hivi wa Nigeria au wazungu wana support wa Nigeria, ilianza tu no, wanafanya of course kitu kizuri. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vitu vizuri, itasaidia, umeona? Hata kwenda duniani, hakuna uongo bro.
Kitu kizuri, kitu kizuri kinaonekana. Kitu umezingua, umezingua kinaonekana. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndio. Umemtaja Yami hapo.
Yeah.
Umemtaja Yami. Kings amekuwa mtu wa pili sasa hivi nasikia anamtaja Yami kutoka familia ya Kings.
Yeah.
Na ukizingatia Yami bado ni binti tu ambaye amekuja nowadays. Nadhani Yami Kings ni kama anapendwa sana hivi.
Anapendwa, of course, anapendwa kama wasanii wengine wa kike wanapendwa. Kings hawana ubaguzi, wasanii wote wa kike wanapendwa Kings, umeona? Lakini nimemtolea mfano kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, kwa hiyo yeah.
Okay, tumeona watu baadhi wanatambiana huko mitandaoni, wengine wanasema mimi namiliki bebe mkali zaidi yako.
Yeah.
Tommy ni moja kati ya wasanii ma handsome boy ambao hapa Bongo wanatazamwa sana na kina dada.
Yeah.
Hili swali langu napendaga kuuliza kila wakati, maana mimi mwenyewe na wish kumuona shemeji yangu inakuwa iko bomba sana.
Yeah.
Hujafikiria labda kutu surprise au msimamo bado ni ule ule wa mambo privately?
Mimi sasa hivi mimi simweki huko kwa sababu naogopa kwanza ni mzuri sana, kwa hiyo naogopa ataibiwa.
Okay.
Alafu cha pili najaribu kuweka maisha yangu kidogo binafsi. Nilishaona madhara ya kuweka vitu public ambavyo sometimes vinakuwa vinakugusa ama upande mmoja ama mwingine.
Okay.
Japo sio vyote ambavyo vinaendaga public ni kweli, lakini kwa 1% ama 2% vilikuwa havikuleta picha nzuri, umeona? Hata ikaathiri pia kwenye swala langu la kazi. Kwa hiyo sitaki tena kuanza kutengeneza hayo mazingira. Nataka kazi yangu kwanza iongee, mtu apende kazi yangu zaidi, sio anipende kwa umbea, unajua?
Sawa.
Yeah. So iko hivyo.
Tommy alishawahi kufikiria labda kurudiana na ex wake?
Hapana, hiyo haiwezi kutokea. Na wote maex zangu wote wanajua, nafikiri hiyo kitu haiwezi kutokea hata siku moja.
Okay. Neno moja kwa mashabiki wako Tommy.
Nawapenda sana. Nawashukuru sana kwa support yao, endelee kusupport muziki wangu ufike mbali, umeona? Tufikishe Bongo Flava yetu mbali. Hilo nafikiri ndo main point ya kufanya hichi ambacho tunafanya sasa hivi. Umeona, tubadilishe familia zetu, tubadilishe taifa letu, umeona, tuliweke katika level nyingine. Kwa hiyo haya yote yanawezekana kwa kusupport mziki mzuri. Kwa hiyo waendelee kusupport mziki mzuri wa kwangu, lakini pia wasanii wenzangu ambao wanafanya vizuri Bongo. Yo, so that's the point.
Kwa kumalizia kabisa, neno moja labda kwa kile ambacho kinaendelea Nigeria juu ya kifo cha msanii mwenzenu Mohbad. Tumeona watu mashabiki wameamka sana, hata wasanii pia wana show love na kutaka justice ionekane juu ya msiba wa Mohbad.
Yeah.
Wewe kwa upande wako ulipokeaje taarifa na labda una lipi la kuzungumzia kile ambacho kinaendelea Nigeria now?
Taarifa ya kifo of course ni taarifa ya huzuni, lakini binafsi sijui ukweli wowote kuhusiana na, kwa hiyo sijui taarifa yoyote ya kuhusiana na kile kifo na nini, na hata pia vile vile ni leo ndo nilikuwa nataka, kabla sija kwenye interview, nilikuwa nataka niangalie story yake vizuri, kwa sababu niliona pale Sky ameielezea vizuri, lakini nilikosa nafasi hiyo kwa ajili ya kuja huko kwenye interview. Kwa hiyo nikasema nikimaliza interview leo jioni nitaenda kuipitia niangalie vizuri saa kisa na mkasa na nini na nini ilikuwaje, lakini mpaka sasa hivi sijaifuatilia, kwa hiyo sina cha kuzungumzia zaidi ya hapo ya.
Asante sana.
Ni umoja ambao wasanii wa Nigeria wanaonyeshana. Je, Bongo nauona huo umoja ukiwepo kama Nigeria ulivyo? Na nini una nini cha kumwambia pia cha kujifunza kwa wasanii wenzetu wa Nigeria?
Nafikiri upo, lakini nafikiri wa kutengeneza. Unajua love ipo, wasanii tunapendana na nini, tuko fresh, lakini kuna ile kitu ambayo yani inabidi, sijui ni system au sijui ni kitu gani, lakini kuna kitu inabidi kitulete pamoja, unajua. Kwa hiyo bado tuko na hiyo, labda kuna uongozi fulani inabidi uwepo ambao uko powerful kwenye wasanii, unajua inaweza kasaidia zaidi, kwa sababu kule wana kingine ni kwamba wasanii wa Nigeria wanaheshimu class. Yani leo hii ukimzungumzia Two Face ni Two Face kweli, unajua hata kama hatoi ngoma, yani wanaheshimu brother wale ambao wametangulia. Kwa hiyo hata ukiangalia kina Davido na wasanii wengine wakubwa wakianzisha kitu kwa ajili ya kufanya kampeni, yani labda jambo fulani au kuna kitu fulani kimetokea, unaona kuna ule ushawishi mkubwa wa watu, wana wasanii wengine ambao wako chini wanaweza kusupport. Kwa hiyo mimi nafikiri inaweza kutengenezwa kama kaka zetu akiamua kufanya jambo, na sisi pia tukatii, na wengine hata kizazi kinachokuja kinaweza kufanya hivyo the same, wanaweza kufuata hiyo misingi. Kwa hiyo nafikiri ni msingi tu ndo labda kibongo bongo huko sawa vile, lakini love ipo kwa wasanii.
Asante sana.
Shukrani bro.